Hizi ni taarifa kutokea mkoani Arusha ambapo gari aina ya Nissan Patrol V8 imeanguka na kudumbukia katika eneo la Darajani katika kata ya Muriet mkoani Arusha mara baada ya gari hiyo kumshinda dereva na kuangukia katika eneo hili. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wanasema kwamba gari hiyo ilikuwa katika mwendo kasi ambapo dereva alikuwa anaendesha gari hiyo ilimshinda na kuweza kuangukia katika eneo hili. Ayo TV pamoja na millardayo.com imempata dereva aliyekuwa anaendesha gari hiyo ambapo amesimulia tukio zima lilivyokuwa na kusema kwamba gari hiyo ni ya familia na alipewa na baba yake, na wakati alipokuwa anaelekea katika maeneo ya Kwa Morombo alipata ajali katika eneo hilo.
Naitwa Adrian. Kuna sehemu tulikuwa tumetoka na tulikuwa tunaelekea maeneo ya huku. Mimi ni mgeni pia maeneo haya kwa Morombo. Wakati tunakata hii kona hapa, kuna gari ilikuwa ni ice. Sasa wakati inakuja ni kama imezidi upande wetu, hivyo imepelekea dereva kushindwa kuicontrol gari na gari kuelekea huku mtaroni.
Hii gari ni ya nani?
Hii gari ni ya rafiki yake na babangu ambaye mimi namuita uncle. Ya, kwa hiyo ni gari ya nyumbani.
Baba ndo alimpa.
Baba hayupo, lakini tulikuwa tumetoka kwa matumizi binafsi. Ya, na kulikuwa na taarifa pia kwamba tunatoka nyumbani.
Watu wanadai kwamba alipewa zawadi na baba yake, lina ukweli?
Ni mambo ya kifamilia kwa sababu hata yeye mwenyewe aishi hapa, ni mtu huwa anakuja, bado anasoma Canada. Kwa hiyo anakuja tu mara moja kwa mwaka na kuondoka.
Naitwa Shalom Chaba, ni mkazi wa hapo Ngusero hapo. Yaani gari sasa inashuka, yani gari sasa inashuka. Ilikuwa iko spidi vibaya mno. Vibaya mno. Yani kwa hiyo kama tuseme kama yani nimemzidi Davo yani. Ni kama imemzidi Davo. Maana sasa inashuka yani kabisa, kama ni mtu kama unajua mambo na mandinga ndinga, unajua kabisa kitu imemzidi Davo Arifu.
Davo una maana gani labda?
Yaani Davo ni dereva yani. Ni dereva yani, si unajua tena kwenye magari inaweza ikamzidi dereva. Kwa hiyo katika kumzidi chuma ndo ikaelekezewa huko mtoni. Yani dereva yani ni yeye mambo na matungi lazima kasha meza yani, si unaelewa eh? Kwa hiyo katika kumeza na ukiendesha mavombo ya moto lazima ina corrupt tu. Hiyo gari ni ya kifahari, wewe mwenyewe si unaiona ni gari ya hela mingi yani. Ni gari ya hela mingi yani. Na ni ya kifahari kweli, ukiongelea magari ya kifahari ni gari ya kifahari hiyo. Maana ni hela mingi hapo yani imezama yani. Yaani hiyo ni gari ya hela mingi sana yani. Hii si unaelewa tena mjomba wangu, ni magari ya mahomeboy. Kwa hiyo machali ndo anasumbulia sema watoto wa kiuni hivyo hivyo. Tuna score, si unaelewa eh? Magari ya home hao, kwa hiyo haina mambo mbaya, unaona hata mjomba yenyewe anatolewa anacheka. Alafu si yenyewe sio magari yetu, lakini bado kichwa kinauma, lakini ndio hivyo, lakini wao wanacheka.
Ice.
Haisi ilikuwa
Nimekutana na ice inashuka hivi. Sasa ile kuikwepa, alafu nilikuwa mwendo. Kuikwepa nikazama hivi maeneo. Nilikuwa natoka mnara wa Voda chini.
Huko juu.
Chini. Huko chini.
Na ni ya nani? Ni
Ya baba.
ya baba. Umeshampigia?
Nimeshamwambia mzee.